Bana, habari ya wewe mwanangu Bongo24 the house for exclusive interviews made to Mr. Mamen bana. Leo nimekuja kupiga story na ABIKUBANGA katika maeneo yake ya kujidai hapa. Rims ni nyingi sana za kutosha. Wewe chuma yako ikifika tu unakuja hapa kupata rim. Gari yako naivalisha mguu mkali sana. ABIKUBANGA bwana, inakuwaje ndugu?
Hayo kitu mzee wangu, niambie.
Fresh kabisa.
Alhamdulillah, ilete habari.
Bana, hapa mitandaoni kidogo sasa hivi kumekuwa kashikashi nyingi kuhusiana na Harmonize. Harmonize bwana ameshindwa kesi ambayo inazungumzika, anadaiwa shilingi milioni 100 na something hapo. Maswala yamekuwa mengi ya ABIKUBANGA kwamba inawezekana kumbe kwenye zile fedha ambazo alizilipa WCB Wasafi milioni 600, kumbe kuna deni la milioni 300 alizichukua kutoka kwenye ile benki ya CRDB Bank, wakati watu wanadhania kumbe Sarah tena ndo alimlipia. Kuna mkanganyiko ABIKUBANGA, hebu tuwekee sawa hii swala.
Nashukuru kwamba ukweli sasa hivi wameupata, ya wameshajua kwamba Sarah sio ndo mtu ambaye alimlipia zile pesa. Umeshanielewa? Konde mwenyewe ni fighter. Umeelewa? Aliforce, alifight, alijua anaingilia huko, alienda kwa Sayona, alienda CRDB, alienda wapi, akakusanya mzigo, akawa cash. Na sio kwamba ukifanya hivyo maana yake kwamba anakuwa huna hela. Hapana, hakuna tajiri ambaye hadaiwi. Kila mtu analijua hilo, umeshanielewa? Huenda alikuwa nayo cash, lakini akaona hii cash yangu siitumii. Acha ni survive kwanza. Kuna vibanda vyake alikuwa navyo vile vitatu, akasukuma, akaenda CRDB akavuta pesa, akaenda sijui Sayona akavuta pesa, akaenda akalipa deni lao. Na hiyo ndio nafikiri ndo protocol kila tajiri. Umeshanielewa? Kila tajiri anaishi hivyo, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo madeni ni sehemu ya maisha tu mzee wangu. Wala sio issue sana. Alafu milioni 100 kila mtu anajua kwamba Konde milioni 100 sio mchongo, umeshanielewa? Ni ile ambayo anaweza kulipa hata siku mbili tu. Maana jana nilikuwa naangalia interview ya Posh Queen, anahojiwa vitu tu alivyovaa mwilini mwake ambavyo vimenunuliwa na Konde, nimepiga hesabu nimepata milioni 49. Sasa kama Posh Queen kamnunulia vitu vya milioni 49, ni ukiangalia pete, sijui saa, sijui simu anayotumia, sijui handbag, viatu, sijui nywele aliweka kichwani, ana chain ya milioni 9 hapa. Nikapiga hesabu nikapata milioni 49. Yeah, kwa hiyo inawezekana tu akamwambia bwana Posh, naomba hivi vitu tuchukue labda na gari moja tukalipe deni lao. Yaani sio issue kwa Konde Boy, milioni 100 sio hela kabisa ya. Ya, ni upambanaji. Tunafikiri watoto wengi wa mjini wanafanya hivyo vitu, umeshanielewa. Sio kwamba ukiwa na hela ndo kila kitu wewe utoe hela yako ufanye hicho kitu, hapana. Unaweza kuwa na hela na bado ukachukua mkopo ya.
So, mchongo wa mpaka kufika mahakamani nini kutoka hizi statement kwamba mtu anadaiwa lazima alipe nini, mashabiki wanauliza inawezekana labda Harmonize alikataa kulipa nini katikati hapa.
Mambo sometimes yanaingiliana, inaweza kawa hela kwenda kulipa kule ndio inatakiwa ichukue itumike hiyo kwenye kufanya kitu kingine, umeshanielewa, labda kumfanya promotion Ibra, labda nini, umeshanielewa. Alafu Harmonize tayari ashakuwa na zamana kubwa, umeshanielewa ya. Kwa hiyo inajulikana tu kwamba inawezekana, inaeleweka kwamba huyu jamaa lazima atalipa hiyo pesa. Umeshanielewa ya. Milioni 100 kwa Harmonize sio issue sana. Lakini tunajua hata wasanii, mama nakumbuka kuna kipindi aliwakopesha wasanii pesa, kama unakumbuka. Na siamini kwamba wale wasanii wote wamelipa. Kwa hiyo hata wasanii ni wengi tu ambao wanadaiwa, sio yeye tu peke yake. Umeshanielewa ya. Hata Sadala, sisi tunajua Sadala anadaiwa, wale vitu vingine hatuwezi kuviongea. Anadaiwa hela nyingi sana mzee wangu. Hey, mimi nashangaa macha wake ndo anapromote hivyo vitu, wanapambania issue ya Harmonize kudaiwa. Wanaona kama ni issue ambayo ya kustaajabisha sana, wakati bosi wao ndo anaongoza kuwa na madeni na sisi tunajua hicho kitu. Haya.
Ila ni kweli ile fedha ambayo alikopa kule CRDB ilihusika kulipa kwenye zile milioni 600 za usafini.
Hapo ndo sina hakika kwa sababu inawezekana alichukua kwa ajili ya kwenda kulipa kule, lakini inawezekana alichukua kwenda kufanya mambo yake mengine. Ushanielewa bana? Ya, inawezekana kule alishalipa tena, lakini akataka hela ya kufanya promotion mambo yake, nyimbo zake. Kwa sababu kama unakumbuka alivyotoka WCB, alifanya promotion kubwa sana ya Uno. Zitoka t-shirt za Uno, kofia za Uno. Akawa anaenda sehemu tofauti tofauti kwenda kulaunch ile nyimbo, alifanya Mbagala, sijui alifanya wapi, umeshanielewa? Yaani promotion ilikuwa ni kubwa sana. Sasa huwezi jua, inawezekana kule alikuwa tayari ashawalipa ile hela alichukua kufanya mambo mengine, kwa sababu ni biashara, muziki ni biashara kama biashara zingine, umeshanielewa? Yeah.
Maswali mengi yameibuka labda baada ya Harmonize kufungua hii Bukua Milioni, inawezekana ndo kila mtu anafukua makaburi kwamba sasa sisi tunamdai Harmonize atulipe.
Yeah, inawezekana pia kwa sababu kwa milioni alipoifungua ile ni kampuni, umeshanielewa eh? Na ni kampuni ambayo inawalipa watu ambao wanashinda pesa zao, umeshanielewa? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ina maana kufungua Bukua Milioni mpaka pale ilipofikia, uwekezaji wake sio chini ya bilioni 1. Umeshanielewa? Kwa hiyo inaweza kuwa ni sababu pia kuona jamaa kama amefungua kitu cha bilioni 1 alafu si mpaka leo hajamaliza deni letu, kwa nini tusimkumbushe? Vitu kama hivi vinaweza vikazaliwa kwa sababu ya Kupitia Bukwa Milioni, umeshanielewa? Yeah, kwa sababu Bukwa Milioni imeshakuwa kubwa, imeshaenda mbali sana. Watu wanacheza kila siku, watu wanashinda maguta, watu wanashinda mabodaboda, watu wanashinda manini, umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo mtu anaona da kama anaweza kuwapa watu mabodaboda, kuwapa watu maguta, afu mpaka leo letu aje tumalizie. Inawezekana ikawa ni sababu ya kumkumbusha. Maana leo wamemkumbusha tu. Mimi sijaona mdeni yote ambaye anafungwa bro. Deni alimfungi mtu ya.
Nishaisikia stori za wasanii pengine haya madeni ndio yanawapaga stress. Yani inafika tu msanii anadaiwa mpaka na yani na stress, pengine ndo anaingia kwenye mambo ya madawa au pengine ndo anaachaga mziki kabisa anapotelea huko. Pengine Harmonize amejipanga vipi kwenye hili swala ABIKUBANGA?
Sasa Harmonize milioni 100 ni hela ndogo sana. Alafu hao madeni ambao unawazungumzia wasanii wengine, wasanii wanaenda kukopa raba mzee. Sasa Harmonize anaweza kwenda kukopa raba. Umeshanielewa? Wanaona wanadhalilika sometimes, ndio ma stress yanakuja kichwani, umeshanielewa? Lakini mtu anadaiwa milioni 100, hiyo sio dharau. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akamcheka Harmonize eti kisa anadaiwa milioni 100, kwa sababu asilimia kubwa ya matajiri wenyewe wanadaiwa. Mimi juzi kuna clip moja ya Mo nimepandisha, Mo anadaiwa bilioni 500, anasema mimi ni tajiri kweli, lakini pia naongoza kwa kudaiwa. Yaani ukiachana kwamba naongoza kwa hela, lakini pia naongoza kwa kudaiwa. Nadaiwa zaidi ya bilioni 500. Mo anasema hivyo na nimeposti kwenye akaunti yangu. Sasa kama matajiri wakubwa kama kina Mo wanaposti, yani wanakili wenyewe kwa vyombo vya habari kwamba wanadaiwa, Harmonize nani? Harmonize atakuwa ni mfanya biashara wa kawaida. Huwezi kumfananisha na kina Mo. Kwa hiyo naye kudaiwa ni lazima, ni vitu vya kawaida sana. Havitishi hao wote unaona wanauza magari, wanafanya nini, wanadaiwa. Na unaweza kuwa una cash lakini bado ukaenda kuchukua mkopo. Hiyo ndio principle ya hela. Yeah, unaweza kuwa una hela kibao lakini bado unaenda kuchukua mkopo. Yeah, hela ndio nataka hivyo.
Basi watoe hofu mashabiki wa Konde Gang bana, wachukulie bana ni swala tu la kawaida, ni kudaiwa milioni 100 kwa Makonde bwana, sio issue zetu hizo.
Nishawaambia kwamba kama Posh Queen tu juzi alikuwa anafanya interview, kavaa vitu vya milioni 49, ina maana nyinyi mnahisi kwamba Konde anashindwa kulipa milioni 100. Mambo tu yanakuwa yameingiliana bana, unashanielewa. Mimi mwenyewe nina kaka yangu ambaye ndo namtegemea filimbi ya mwisho, nikiwa na shida nampigia simu, lakini juzi kanipigia simu, bana ndugu yangu nitumie 20,000 niweke mafuta gari, kuna mali mnizimikia. Ina maana hata mtu akiwa na hela vipi, kuna sehemu anakwama. Unakuta labda simu yake ameshamaliza kutoa hela labda nani benki, umeshanielewa, Tigo Pesa yake labda haina hela, vitu kama hivyo, umeshanielewa, ashafanya transfer nyingi, umeshanielewa. Kwa mwisho wa siku unakuta ile kwa muda huu anaweza kawa ana shida kweli ya 20,000. Hata kama ana hela benki zipo, lakini kwa muda huu ana shida ya 20,000. Kwa hiyo vitu vinawezekana tu kwamba Harmonize inawezekana akawa na hela kibao, lakini kwa muda huu hapa akashindwa kulipa hiyo deni kutokana na mambo mengine. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana. So issue ya washikaji waondoe hofu. Kwanza mwanaume anayedaiwa ndo mwanaume. Sisi kwenye kabila letu kule kama udaiwi kaka upewi mke.
Acha bwana.
Hauwezi kuoa kama udaiwi. Yaani swali la kwanza ambalo unaenda kuulizwa ukweni, una deni? Ukisema mimi sina deni kaka upewi mke.
Kabisa.
Yeah, kwa ni vitu vya kawaida sana mwanaume kudaiwa mzee, wasiogope hivyo vitu vya kawaida. Milioni 100 kwa Konde ni hela ndogo sana. Mshana ndio maana unaona hata watu hawajaichukulia kihivyo. Yeah, kwa sababu wameshaona kwamba hivi vitu vidogo tu kwa Konde Boy. Yeah.
Kwa unavyomjua financial yake Harmonize ilivyo, pengine itatumia muda gani hizi taarifa zinakufa kabisa? Harmonize ashamaliza wiki, mwezi, miaka.
Unaweza kuta sasa hivi tunaongea hapa tayari washamaliza mzee. Watu wanapenda kulinda brand zao, majina yasichafuke. Hapa unaweza kuta tunaongea tayari ashatupiwa mzigo kule. Hiyo ni pesa ndogo sana kwa Konde. Milioni 100? Hela ndogo sana mzee. Inaweza kuwa tayari ashawalipia lao, ashawatumia lao, shughuli imeisha.
Sawa sawa. Harmonize amebadilisha wimbo wake wa Yanga inafungwaje, akaibadilisha tena imekuwa ujana, ujana upo.
Ujana ndio ilianza.
Okay.
Yeah, Ujana ndio single, yani ndio imeanza yenyewe, ndio original song. Ile pale ya Yanga ilikuwa copy ya Ujana, umeshanielewa. Sema watu wanaona nyimbo ya Yanga ndio imebadilishwa kwa sababu nyimbo ya Yanga ndio iliwahi kutoka. Lakini Ujana ndio nyimbo ya kwanza ya Ujana, mimi naijua siku nyingi sana, bonge la ngoma ipo tu ile pale. Umeshanielewa. Baada ya kutokea ile sherehe ya Yanga ghafla, ndio maana akachukua ile wimbo kaubadilisha. Oh, ujiulize ile nyimbo amtunga muda gani? Kachukua tu wimbo wake wa Ujana, kaubadilisha maneno, kaingia studio, shughuli imeisha. Yeah. Ujana ndio nyimbo ya kwanza kabisa kabla ya Yanga ya.
Kumbe.
Ndio iko hivyo mzee.
Basi tulivyoona zile clip wako studio na kina Ally Kamwe nini Azizi kampa Pacome kaitaka tena.
Ujana ndio ilianza bro. Ujana ndio ilianza ya. Kwa hiyo akaenda tu studio, akaenda kubadilisha baadhi ya mistari na nini, umeshanielewa, akaitoa tu kwenye Ujana akasema Yanga, basi shughuli imeisha. Si unajua wasanii wenyewe wana ujanja ujanja wao fulani hivi ya. Kwa hiyo Ujana ndo single original wenyewe kabla haijatokea ya Yanga.
Vipi Posha sharudi sasa hivi? Maana mlifanya press mkaita kabineti mkamfanya mkamwita Mr Pimbi aongelee, amerudi familiani au
Siku ile ile tu. Afu kugombana si vitu vya kawaida tu, watu wamekaa zaidi ya mwaka mzima sasa hivi mzee. Isitokee hata siku moja mkwazane. Hivi vitu vya kawaida sana. Posha amesharudi, Seven amesharudi, watu wote wapo mjengoni pale, maisha yanaendelea mzee.
sasa hapo amerudi 7, amerudi Poshi. Kuna namna naona itakuwa haipo sawa hapo.
Kwa nini?
Si Seven ndo alisema Poshy alikuwa mpenzi wake zamani.
Sasa alisema tu, hiyo na uhakika gani? Ingekuwa hivyo asingerudi. Seven hajawahi kutoka na Poshi. Sema Seven alikuwa anampenda Poshi, akatengenezesha mpaka t-shirt za Posh Queen sijui nini nini nini. Seven hajawahi kuwa mpenzi wake Poshi. Haijawahi. Seven alikuwa anampenda Posh Queen kwa sababu Seven mimi nakumbuka alishawahi kuulizwaga na kipeme mmoja hivi kwamba bana, nasikia unatoka na huyo binti vipi? Akasema mimi ni rafiki yangu tusitoki naye. Umeshanielewa? Yeah, baadaye mimi nakuja kushangaa tena nalalamika kwamba bana jamaa ananichukulia gashi yangu sio. Yeye anampenda Poshi lakini sio kwamba demu wake, hapana.
Sasa wanaamini sasa hivi upendo utakuwa umekufa huu kwa sababu ndo ukaribu zaidi atazidi kumpenda.
Sasa hivi ashakuwa bosi wake, sasa hivi hawezi kumpenda tena kihivyo. Yaani atampenda kawaida tu, hawezi kumletea mapenzi tena. Ah, sasa hivi bosi wake. Unajua kwamba sasa hivi Poshi ndo kapewa manager pale Bukwa milioni.
Okay.
Sasa hivi ni bosi pale mzee. Kwa hiyo Seven atabakia kuwa kama mfanyakazi, kuendelea kuwa kama DJ wa Harmonize, maisha mengine yataendelea ya.
Kwa hiyo Poshi yu mjengoni.
Yupo mjengoni kama kawaida. Ukienda Konde Village unamkuta. Na mimi kwanza nilikuwa siku moja nimepita Mlimani City pale nikakutana na mama yake Poshi amekaa na mama yake Konde, nikajua hili swali lishaisha hili.
Eh?
Aya.
Barua zishafika ni?
Aya. Mbona swali linaelekea ukingoni sasa hivi? Muda wote naweza toka la mpunga mzee wangu. Swala linaelekea ukingoni. Nilipita mlimani pale nikamkuta mama yake Poshi amekaa na mama yake Konde wanajenga na nini. Nikaenda pale nikawasalimia nini fresh. Nikagundua hii swali lishaisha. Tena siku ya pili tu baada ya ile tukio nikakuta pale Mlimani City, nikajua hapa swali limeisha.
Kikao kilifanyika Mlimani City.
Kikao kizito tena. Kwa kikao kinafanyika kwenye AC, watu wamepoa. Wanafanya kikao, kwa hiyo sio issue.
Kabisa.
Yeah, tusigizie mpunga tu ndugu zangu. Pale ndoa ipo.
Kabisa.
Ndoa ipo pale ndugu yangu. Kwa hatua ambazo nimeziona pale ndoa ipo ya.
Mikeka hiyo, mikeka hiyo.
Nikiona moyo unadunda tena. Ni moshi yo, moshi yo.
Moshi huo.
Ha jamani, noma sana mzee wangu. Ah jamani, mtu mbaya sana watu
Watoto wa 2000, sijui nini na nini nini mbili, wewe uogope.
kwa nyuma kule kwa sio poa. Ametisha sana jamani, mbaya sana. Ukisikiza ile melody, zile ndio nyimbo ambazo zinaishi mzee wangu. Ukisikiza nyimbo ile nakuja naifananisha kama Mtaje au namfananisha kama ile nyingine ile nini ile. Kuna rumba rumba fulani vile ndani limepigwa, umeshanielewa? Na ile rumba ndo muziki ambao unaweza kukaa muda mrefu sana. Unajua kuna beats ambazo ukizitumia siku mbili tatu tu zimeisha, lakini kubwa.
Basi maisha ya mabrother. Pamoja sana.
Haina noma, haina noma mwanangu, my man, one love. Karibu sana.
Ndio baba.
Ya.
Asante sana. Haya bwana, mimi Mame na hii ni Bongo24 The House for exclusive interviews. Nimepiga story more hapa na my brother ABIKUBANGA all the way kutoka Konde Gang. Paka wakati mwingine.